Ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujasubscribe basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Mzizima Dabi imetamatika na klabu ya Dar es Salaam Young Africa imepoteza pointi tatu muhimu kwa kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Azam FC, huku Feisal Abdalla Salum Feitoto akiingia kambani na kuipatia timu yake ushindi wa mabao 2-1 katika dabi ya Mzizima. Baada ya kutamatika mchezo huo, Jemedari Saidi yeye anasema ilikuwa mechi nzuri iliyochezeshwa vyema. Na waheshimu Yanga na ninawapenda kwa kuwa wote mashabiki zangu, sina matatizo na mtu. Hayo ni maneno ya Feisal Salum Abdalla Feitoto akihojiwa baada ya mechi. Feisal amejibu swali la kwa nini hakushangilia baada ya kufunga bao la ushindi dhidi ya timu yake ya zamani ya Yanga. Man of the match Sasi Komba na Mpanga. Kwangu mimi leo wanaostahili kupata heshima hii ni waamuzi wote kwa kuchezesha kwa kiwango cha juu sana. Wanaweza kuwa vijimakosa vidogo vidogo sana, lakini overall walikuwa na kiwango cha juu. Kumekuwa na mlolongo wa makosa ya waamuzi, lakini leo walau wameonyesha kitu tofauti. Kocha wa Yanga amemshutumu mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kwamba alipaswa kuonyesha ishara ya mpira kutoka kwenye move ya bao la pili, ambapo hata Kibabage alisimama na kuonyesha ishara ya mpira kutoka, lakini marejeo ya picha na televisheni yanatoa majibu tofauti kwamba mpira haukutoka wote ila uligusa mstari na kumpa credit Komba. Hery Sasii na Kasim Mpanga nao wamekuwa na kiwango kizuri sana kiwanjani kwenye maamuzi mengi. Binafsi nimekuwa mkosoaji mkubwa wa waamuzi na wanapofanya vizuri, kwa maoni yangu sina budi kuwapongeza kwa performance nzuri. Kila siku nimesema hakuna kiungo bora nchi hii anayemzidi Feisal Salum Abdalla Feitoto. Leo ameendelea kudhihirisha hilo kwenye mechi kubwa, mabao 12 na assist 5. Yanga wameifunga Azam FC mechi 13, Azam wameifunga Yanga mechi 10 na wametoka sare 9. Ni kwa mechi zote za kimashindano walizokutana tangu Azam FC kuanzishwa. Bini Kazumari Mtipa. Hayo ni maneno ya Jemedari mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Mzizima Dabi Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC, akimpa credit Feisal Salum Abdalla kwa kiwango ambacho amekionyesha, lakini pia yeye anasema ndo kiungo bora anayemkubali katika ligi kuu Tanzania bara NBC. Tuandikie maoni yako juu ya kiwango cha Yanga katika Mzizima Dabi. Nini hasa kimewafirisha Yanga na kupoteza alama tatu muhimu? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.